Karibu tena Jumamosi nyingine katika kipindi cha Kurasa, ambapo leo hii tunaangalia yale yote kama ada yaliyochomoza katika magazeti ya michezo na wadau wa magazeti haya hapa studio, ambapo tutaweza kuangalia nini ambacho kipo katika habari za michezo. Nikumbushe tu kwamba michuano ya Ramadhani Cup inaendelea katika viwanja vya JMK Park juu ya Jakaya Mrisho Kikwete pale zamani Kidongo Chekundu, ambapo leo kuna mechi kadhaa. Jana kulifanyika michezo na leo michezo kadhaa itaendelea kuchezwa miwili kuanzia saa 4 mpaka saa 5, michezo saa 4 mchezo wa kwanza, saa 5 mchezo wa pili, dakika 30 30 mapumziko. Kwa hiyo usikose pia kufuatilia michezo hiyo hapo baadaye. Haya, jana kulifanyika michezo miwili, watani wa jadi walicheza tofauti tofauti katika michezo yao tofauti. Mtani mmoja alikuwa Dar, mtani mwingine alikuwa kule Musoma na akafia huko, na mwingine akafia Taifa. Kukawa na majigambo kedekede, lakini tutaangalia nini ambacho kwenye magazeti wameandika kuhusiana na watani wa jadi. Mmoja na pointi 81 ambaye ni Simba na mwingine 80 ambaye ni Yanga, wakiwa wanafuatana. Lakini katika mahesabu ya haraka haraka ni kwamba lazima timu hizi ziachanane, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi ni pointi moja tu, Simba akiwa yuko juu zaidi ya Yanga, na kama jana Simba angeshinda angezidi kuikimbia Yanga, na kama jana Yanga angeshinda angalau kungekuwa kuna matumaini. Kwa hiyo tutaangalia hayo ambayo yamejichomeza katika habari za magazeti tofauti tofauti. Naye Jabiri, naye Mkeyenge pamoja na Mwani ambaye kama mfahamu Mwani ni yule ambaye amevaa ni pull over
Pio
Pullover OPP.
OPP.
OPP OPP baridi na studio, baridi ya mvua na baridi ya studio.
Baridi Dar es Salaam saizi.
Naye pia Hassan, karibu sana katika kurasa za mwisho hii leo. Mimi nitaanza moja kwa moja katika gazeti la Mwanaspoti. Japo jana kuna mchezo ambayo imechezwa kama tunavyosema, lakini ukiangalia kwamba wenyewe Mwanaspoti wamekuja na staili yao mastaa huko Simba na Yanga, kichwa kidogo kile cha juu hapa, mastaa kusaini kimafia, Azam yacheza anga za Simba. Na hii taarifa kama tunavyofahamu ni kwamba tunaelekea kumalizika kwa ligi, na ligi ikimalizika ina maana si kukaa, ina maana kwamba tetesi za usajili zinaanza, na takriban kama miezi miwili hivi ambayo inakuwa ni kama off.
Tetesi za usajili.
Lakini pia ukumbuke kwamba na timu ya taifa itakuwa katika kambi ikijiandaa na michuano ya mataifa ya Afrika na hata kule Misri. Lakini pia sija katokea kama yale ya kwenda kuchukua wachezaji kwenye kambi ya timu ya taifa.
Hilo unalosema nimemsikia hilo unalosema la kwenda kuchukua wachezaji timu ya taifa, sio kusajili na nini.
Ipi hilo unasema?
Katika kipindi cha Barua ni Muuza cha wiki moja ama mbili zilizopita, Barua ni Muuza Nyundo, Nyundo alimhoji mdau mkubwa wa soka ambaye alikuwa kamishna mstaafu wa polisi
Cha nani? Ndalagili. Nyundo.
Jamali Lwambo.
Jamali Ruambo. Katika kitu ambacho katika ile kipindi wakati naangalia, katika kitu ambacho Jamali Ruambo alikisisitiza sana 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 ni iko na kuna ile watu wanasema body language, yani wakati anaongea Jamali Ruambo alikuwa anaonekana zewe alivyokuwa anakasirika na hizo tabia.
Unaweza ukamsoma
Kwa hiyo akasema kwamba lazima wahusika wote wanaohusika na timu ya taifa ndio watakuwa wanapaswa kuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa katika kipindi chote bila kuingiliwa na watu wowote. Yani alionyesha, yani the way alivyokuwa anaongea hadi nilitamani mimi binafsi nilitamani wakati anaongelea hilo unalizungumza, nilitamani kiukweli niwe waziri wa michezo alafu nimchague yeye ndio atakuwa msimamizi mkuu wa ulinzi wa timu ya taifa mpaka anamaliza mashindano. Yani nilitamani kwa sababu alikuwa anaongea ni kitu ambacho yani unamuona usoni, yani usoni kinavomchefua, yani kinavomuuzi hiyo tabia.
Kimemgusa.
Kwa hiyo alisisitiza sana, kama unaweza kwenda kwenye YouTube ukiangalia
Kwani Jabiri, anayeteua huyo msimamizi wa kambi ya timu ya taifa ni waziri au ni TFF?
TFF.
Ni TFF nimesema tu mimi kwa sababu bado waziri ana nguvu kwenye hilo.
Hata kama waziri angemteua sasa TFF hawataki kuingiliwa mambo yao na
Unajua kwa wenzetu nafikiri ndio maana FIFA walileta hii sheria kwamba kuwe na watu wa ulinzi. Wenzetu klabu hata unavyoiona labda Chelsea, Liverpool wana mtu wao ulinzi. Juzi Manchester wamemfukuza mtu wao ulinzi. Kuna mistake alifanya, wameterminate mkataba wake. Kwa hiyo swala la mtu kuwepo wa ulinzi ambaye chochote kikitokea kwenye kambi wa kwanza wa kuulizwa yeye, hiyo lilipo.
Simba na Yanga wanalinda nani hapo?
Sasa ndio yote hayo ni makosa. Ndio maana unasikiaga sijui viongozi wamevamia kambini usiku wa manane. Lakini ilitakiwa klabu inakuwa na security officer ambaye jambo lolote la kwanza lililotokea, sijui mchezaji aliibiwa akiwa kambini, yeye anatakiwa wa kwanza awe responsible. Sasa the way alivyokuwa analiongelea Jamal Luambo, na ni jambo ambalo of course wote tunalijua na nyinyi waandishi wa habari mnaliripoti sana. Tushai kuona hii mara nyingi, sijui mchezaji katolewa timu ya taifa kambini kaenda kusajiliwa huko. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli sio zuri. Na yeye alichokuwa anasisitiza kwamba lengo ni kufanya timu ya taifa iwe na concentration na hilo jambo na hayo mashindano ambayo yanakuja mbele. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kweli kabisa anavyosema Philip kwamba tunaweza kuona usajili ukaanza kutokea kwenye national team kwenye hao wachezaji 39 sijui 40 walioitwa na Muniki. Kwa hiyo
Ila Jabir, mimi nina swali kidogo hapo unaposema. Unadhani labda kutakuwa na mashindano baina ya timu ipi na timu ipi kugombania wachezaji? Labda unavyodhani kwa kipindi hiki tulichopo. Kwa sababu ukitazama kikosi cha kwanza cha Simba, kikosi kile cha kwanza ambacho tumekiona kilishiriki michuano ya ile michuano ya klabu bingwa msimu huu, unaweza kumtaja Meddie Kagere, Clatous Chama, nadhani hao, labda kama nimesahau mnaweza mkanikumbusha, ndio ambao wana mikataba na Simba, yaani wenye mikataba ambao kwa msimu ujao wanaika kuwepo. Lakini ukitoa kwa Aishi Manula,
Erasto Nyoni,
Okwi, Erasto,
Erasto, Hassan
Boko,
Boko, Jonas Mkude, Emmanuel Okwi, wote hawana mkataba.
Dilunga.
Na tunasikia sasa hivi fununu kwamba wako wanataka kukaa nao mezani, na Boko pia hana mkataba kwa sababu walisaini mikataba miaka miwili miwili, kwa sababu walikuja pamoja na Erasto, Boko, kina
Nani Boko pia?
Manu.
Shomari pamoja na kina Aishi kwa wakati mmoja, na kina Jona na kina Emmanuel Okwi walisainishwa pia msimu huo. Ina maana unakuta Simba sasa hivi wapo kwenye mazungumzo nao wachezaji. Na kingine pia kinachowafanya hata siwe na pressure ni kutokana hata na upande wa pili.
Hakuna nguvu.
Upande wa pili wa Yusuf Bakhresa na zamu yake.
Hakuna
Yaani hata kama Yusuf Bakhresa hivi tuongee ukweli, yani mahitaji ya mchezaji leo anaekewa Simba, anaekewa Azam na anaekewa na Yanga. Wewe tu mchezaji Jabir.
utaenda wapi?
Yanga.
Unasema? Unasema unaenda wapi?
Yanga
Yaani unapewa option.
Yaani kuna
Chagua.
Kipindi kile yani mwana Domayo kipindi kile, kwa sababu issue ambayo kikubwa mimi naikumbuka ni issue ya Domayo.
Simba, Azam, Yanga. Yaani wewe uko Simba kama mchezaji.
Anatoka Domayo Yanga anaenda Azam.
Enda Azam.
Tena Jemedari Saidi kipindi kile ndo alikuwa ni meneja wa timu ya Azam. Ndio akaenda kufanya ule usajili. Na tukasikia taarifa kwamba akapigwa na homa kali sana, alilala wiki nzima.
Nani?
Jemedari.
Nilimuona hapa.
Na wote tunakumbuka hapa.
Tunakumbuka
Lakini sasa unakutaka kipindi hiki, yani mchezaji upi yani ambaye anaweza kukubali labda atoke Yanga leo hii tuseme mchezaji kutoka Simba. Labda ndio kweli ndio anaenda Yanga jamani au Azam. Tuongee tu kweli.
Anaenda Azam.
Nani?
Mchezaji anaweza kwenda Azam. Kwa nini unasema haiwezekani Mkenge?
No, yani no,
kwamba Azam timu ndogo au Azam hawana hela.
kwamba ukiwa na maana labda haishiriki michuano ya kimataifa.
si dharau, si dharau. Lakini Simba sasa hivi, yani mimi nadhani hata hizi Azam na Yanga wanatakiwa kwanza kujifunza kutokea kwa Simba hapo walipo kwendea mbele. Simba imeshatoka huko sasa hivi.
Wanajua
Tazama hata yani akili ya Simba jinsi ilivyo. Unajua? Yaani sasa hivi malengo ya Simba yamekuwa ni makubwa, ndio maana angalia leo hii Simba tulikuwa tuna, kwa sababu mtu kama Ajibu anamaliza mkataba na Yanga. Lakini hatusikia ni zile kashikashi. Simba huko walipoenda michuano ya kimataifa wameona kabisa hivi kwa sasa hivi kwa wachezaji hawa ndani ni bora tubaki nao hawa, tutafanya usajili wa wachezaji wa nje waje kuongeza nguvu katika kikosi chetu cha sasa. Lakini tukisema kwa wachezaji wa ndani Simba tena si, yani mimi nakaa nao baadhi ya watu tunazungumza, hawana tena hizo mambo za wachezaji wa ndani.
Unaniambia kabisa kwamba Simba hawatasajili msimu huu wachezaji wa ndani?
Kama watasajiliwa watafika watatu, hawatafika watatu.
Sawa. Basi tuendeni kwenye magazeti. Nafikiri hilo jambo ni
Okay. Hivi kuna gazeti sijui imepigwa bao Mwani na Mwana Sports.
Nini tena?
He, striker Simba atapeliwa mamilioni. Yaani kama hali ya mshangao.
Striker gani huyo?
Nikasema labda umepigwa bao.
Hebu tusomee hapo.
Ngoja wakati huo, wakati Jabir akiendelea na mimi naidadavua kidogo taratibu hii taarifa. Mo ampa dili tamu Awesome. Kaongeza au?
Story umesemaje?
Hamna leo
Mkataba unaisha mwezi wa 6 huu.
Wa sita.
Sasa sijui kama
Lakini tuwe wa kweli, kafanya vizuri.
Kwani ngoja.
Awesome kafanya vizuri.
Kwani hamna makocha wanaofanyaga vizuri?
Simba huwa hawana kocha ambaye anafanya vizuri afu akaondoka. Leshente kwani alifanya vibaya?
Leshante.
Hiyo sasa, hiyo issue nyingine.
Lakini ndo analysis ambazo tulikuwa tuzione wakati mkataba unaisha huyu jamaa. Ndo kawaida ya Simba hawakuongezi. Alafu unaweza usiwe kwenye
Aya, tuangalie moja. Na yule Masudi alifanya vizuri.
inategemea.
yeye alikuwa vizuri.
Juma
Sema yeye alikuwa hana maelewano mazuri na mwenzie.
mwenzie Awesome.
Yaani hilo tu kwa Masudi.
Mi bana, mi napenda kocha kama hivi, mwenye mafanikio kama hivi aendelee.
Alafu sawa
Tuangalie, unajua nini? Kasha prove kwamba msimu huu ameifikisha wapi Simba. Tumpe na msimu ujao tuangalie.
Simba ina nafasi ya Simba mimi nafikiri atakuwa ameprove zaidi kama na Simba ikitoa na ubingwa wa ligi kuu.
Excuse me.
Ubingwa wa ligi kuu ushawekwa vizuri tayari, umeshakuwa
Tayari Simba.
Ushaikuwa
settled pale.
Bado bwana kuna mechi Hasani, acha
vizuri wapi?
Hapana.
mambo yako.
Mimi Hasani wewe mwandishi wa habari.
Yaani ubingwa wa ligi kuu kwa Simba, ngoja.
Hasani mwandishi wa habari.
Ubingwa wa ligi sawa.
Mpira dakika 90, Simba akipoteza ghafla hizo
Kwamba jana
Nazungumzia ukweli kabisa.
mechi.
Nazungumzia ukweli kabisa. Kwa ubingwa wa ligi kuu kwa hali ilivyokuwa, yani Simba ni kama alikuwa amewekewa penalty tu apige. Serious jamani.
Hasani.
Basi Simba alipewa ubingwa, alipewa kombe Simba, afu timu nyingine sijacheza. Mimi nadhani msimu bado hujaisha.
Kwani Simba
Msimu haujaisha.
angeshinda jana na angeshinda mechi inayofuata, ina maana bingwa, si ndio? Kwa Simba mechi mbili tu bingwa.
Simba sasa hivi mfano Simba anahitaji point 12, ina maana michezo minne. Ambapo akishinda hiyo michezo mfano yote
Na Jumatatu anaanza.
anafikisha point 93 ambazo Yanga akicheza michezo minne iliyobaki hawezi kuzifikia.
Unaona?
Sasa si ndo, lakini sasa si ndo tunarudi.
Sasa lakini ndio game ya jana
Ndio mpaka ushinde.
Si ndio mpaka ushinde.
kashapoteza, ndio paka ushinde.
Ndio maana nasema
Na
Na ndio maana
ushinde.
Yanga sikishapoteza jana.
namwambia Hasani game haijaisha.
Ndio mpaka ushinde.
Hapana, usilinganishe kihivyo.
Mimi labda niseme.
Wewe hebu tuache kwanza. Mimi unaamini kwenye tufikie msimu wa mwisho kabisa, mechi ya mwisho kabisa ya ligi.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukazungumza sasa hivi ukajipa hope tu mtakuja kuua watu.
Kitoe maamuzi.
Ndio maana watu wanakufaga wakisikia timu imekosa ubingwa, timu imefungwa.
Au ndio
Hasani, hebu tusubiri.
Mwani, labda mimi nimkumbushe kitu mkubwa sana. Kwenye ligi daraja la kwanza, timu ya Geita ndio ilikuwa nafasi kubwa ya kupanda.
Ndio ilikuwa na nafasi kubwa ya kupanda ligi kuliko
Yes.
Na hapa katika kipindi chetu cha dakika 90 tulimleta Seif Kulunge hapa.
Polisi Tanzania
Akasema wameshapeleka greda, wanatengeneza uwanja.
Kujiandaa.
Hapa tulifanya na Chazi na Tobi na Ahmed alikaa hapo. Kapiga sana maneno hapo Seif Kulunge. Yaani tumetoka hapo tumekubaliana bwana Geita ndio watakuwa vinara wa kundi B, kundi B atakayeungana na Mungu wa kundi A na
wa kundi B au basi hawa wawili.
kuna makundi yako matatu.
Polisi.
Makundi yako mawili.
Ya makundi yako mawili.
Kuna play off itachezwa.
Ehe. Basi na Kulunge hapa kapiga maneno tunaondoka, lakini tazama kilichotokea. Sasa hivi wameenda kupanda polisi, wao wanaenda kwenye playoff, ambao kwenye playoff wenyewe you never know.
Unaweza dakika 90 mtu anapigwa. Kwa hiyo Hasani, acha kufikiria tu mpira hivi.
Kwa hiyo mpira huwezi kuwapia hivyo yani.
ndio maana hatuoni zile headline za ubingwa mkononi kama kipindi kile. Sababu kipindi kile Yanga sisi tulikuwa tuna kwenye magazeti tulikuwa tuna uwezo wa kuandika ubingwa mkononi. Yaani Yanga wanaingia na ubingwa mkononi kwa sababu kwa gepo alilokuwa nalo Yanga mechi sawa, lakini gepo alilokuwa nalo la point. Yaani Simba hata akishinda mechi zake zote alikuwa hafikii. Kwa sasa hivi inawezekana wahariri nao kuweka ubingwa mkononi na vitu kama hivyo.
Hakuna mambo ya ubingwa mkononi. Acha tusubiri game ya mwisho.
Labda mimi kama namunga mwani mkono, niliangalia kwamba of course Simba walikuwa katika michezo ya nyuma wana ile pressure ya kuifikia Yanga na kuipita kwanza, si ndio?
Yeah. Unaona?
Lakini sasa imeanza kugota. Sisemei kwa mechi ya jana, tuangalie na mechi zinazofuata, isije ikawa inagota tena hapo.
Alafu Philip, unavyozungumza hivyo, Yanga ambayo Hasani anataka kuidharau tayari imepata viongozi wapya. Tayari yule aliyekuwa anagombea uchaguzi nani,
Yono
Viongozi wapya,
Yono Kevela kapeleka milioni 20.
kapeleka milioni 20 ambazo alitoa ahadi kwenye kampeni.
Kwa hiyo pale unategemea wachezaji si ndio wanarudi sasa kwenye nani?
Alitoa hadi kwenye kampeni ile.
Alitoa ahadi kwenye kampeni akasema atatoa milioni 20.
Alitoa hadi kwenye kampeni. Na katoa juzi kampa Frederick Mwakalebela makamu mwenyekiti.
Viongozi wapya mpaka sasa hivi tunawahesabia
Unahesabia nini?
Wamepoteza mechi mbili.
Mm.
Haijalishi.
Yanga ina matatizo makubwa kuliko hayo matokeo ya uwanjani.
Haijalishi.
Mhm.
Philip, Yanga nilikuwa ni jambo ambalo tumelizungumza hapa. Ni jambo ambalo nimeliona vyombo vya habari wamelipa nafasi kumnukuu mwenyekiti.
Right, mwenyekiti
Kwa mfano kuna hili gazeti la kwanza la Bingwa la Mwani.
bingwa la Mwani
Linasema hapa, linasema kichwa cha habari cha juu leo, kabla ya Chekani kulwa na doto la ufungwa Simba na Yanga, msimu ujao zamu yetu. Mimi amesema hivyo, hii umemnukuu hapa.
alisema hivyo.
Na kuna hili gazeti lingine amesema tena Msolwa la Championi, anasema kwamba mastaa 13 wanaotemwa Yanga wameweka picha washtua, wameweka picha Msolwa.
Masta, hebu nione masta.
Lakini lazima tukubaliane, Hassan, nyinyi waandishi wa habari, Yanga matatizo yake sio tu ya uwanjani.
Tunajua na
Yani hawa viongozi wanaweza kukimbilia uwanjani. Kweli Yanga ni timu ya makombe, tunakubaliana na nyinyi waandishi, mnafahamu yani kwamba ni timu ya ushindani, kila mwaka ina mazumuni ya kushinda kikombe, sio timu ya kushiriki ligi na kumaliza ligi. Ni timu ambayo inashinda, inaingia kwenye ligi na inacheza ligi. Lakini matatizo ya Yanga yapo na kila siku yanaendelea kuwepo na yanajitokeza misimu na misimu. Hasani, we mwenyewe nani, Mkenge, Mwani, mnafahamu. Mfano Yanga wana miaka mingi, kila wakifanya uchaguzi wanajitokeza watu wanasema kuna katiba mwaka 78, kuna katiba mwaka 74, kuna kadi 78, kuna kadi za benki ya posta. Sasa Yanga kila siku tukitoka kufanya uchaguzi kuna kadi za posta, kuna kadi za wanachama.
Lakini ngoja nikwambie Jabir, hayo yote yalikuwa yanakuja kwa sababu tulikuwa tuna watu samjo samjo sana kwenye uongozi wa Yanga.
Sasa tunayazikaje?
Sasa hivi
Tunayamalizaje?
tuwape nafasi kina Mshindo
watu nafasi viongozi
Ndo sasa
Msola.
wapya ambao wanakuja kutibu maradhi yaliyokuwepo Yanga.
ndo ninachosema mimi.
Ninamwamini Msola Mshindo, ninamwamini Frederick Mwakalebela, ni watu ambao wamefanya kazi kwa mafanikio makubwa katika nafasi zao walipokuwa huko nyuma. Msola kumbuka alikuwa kocha wa timu ya taifa. Amefanya vizuri. Frederick Mwakalebela alikuwa katibu wa TFF. Amefanya vizuri na kati ya makatibu bora waliowahi kupita TFF.
Yeah.
Mwakalebela huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo tuache hawa watu, tuwape nafasi wafanye kazi, wairekebishe hii Yanga.
Kwa hiyo sasa Yanga wanaweza wakakimbilia sana uwanjani. Kweli wana haki ya kwenda uwanjani kwa sababu ndio washabiki wa Yanga wanataka kuiona huko. Lakini kuna matatizo sugu ya Yanga lazima yamalizwe.
Yani uwanjani ndo sehemu ambayo yani watu jua hawataki kusikia matatizo huko, sijui imekuwaje. Yaani pale uwanjani ndo watu wanapaona hapo.
Mi nafikiri hivi.
Hasani, nani Mkenge, utawala ndo mafanikio ya kwenda kupata uwanjani. Unafahamu hilo.
Ndio.
Miaka nenda, miaka rudi, tulikuwa tunapambana TFF na katiba. Unafikiri unakumbuka?
Ndio.
Toka walivyoingiaga mwaka 93 sijui 94 Ndolanga, akaja Wambura, akaja Denlage. Miaka nenda miaka rudi, TFF ikifika uchaguzi au kabla uchaguzi kuna kesi mahakamani, kuna nini, na ndo Yanga anapita. Mpaka akaja Leodegar Chilla Paul Tenga akamaliza. Leo tunaona uchaguzi wa TFF, hatuwezi kusikia mtu kakimbilia mahakamani anasema sijui kuna katiba gani, sijui mwaka 92 BMT alifanyaje, hakuna. Kwa hiyo utawala unakwenda kukuonyesheni kabisa nyie kwamba mnakwenda kwenye mafanikio. Mtu anapokuja kusema nataka kuiona Yanga, anaambiwa Yanga Sports Club hii hapa, ofisi zao hii hapa, katiba yao ni hii, kadi zao ni hizi, kamati ya uchaguzi ya Yanga hii.
Hii hapa. Kiongozi wao ni fulani na fulani.
Yaani hatutarajii miaka 4 ijayo Mkenge mnaanza kuandika kwamba kuna kamati mbili za uchaguzi za Yanga. Hatutarajii kuona tena. Tunatarajia zizikwe kwamba tunajua kamati ya uchaguzi ya Yanga inaongozwa na mchunga hela, mkatibu nani, nani msimamizi nani, hivyo.
Mimi nafikiri ni wakati ambao sasa waandishi wanaweza kufanya kazi ya ziada kusaidia sio tu kuwasaidia Yanga lakini kusaidia maendeleo ya soka la Tanzania kwa ujumla katika kubadilisha hii mifumo ambayo tunaiona ya ubabaishaji. Na ni wakati kwa sababu kwanza naamini kwamba viongozi waliopo Yanga wanakubali kukosolewa. Kwa sababu nakumbuka Mwakalebela wakati yuko TFF ukiandika negative kuhusu TFF alikuwa tayari kukuita na kwamba sasa sikiliza, hapa kuna 1 2 3, hebu nieleze. Tofauti na viongozi ambao tunaona sasa hivi ukiandika negative kuhusu TFF na wao wanakuwa negative kuhusu wewe. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Yanga wanakubali kukosolewa. Unaona? Na hata Simba sasa hivi viongozi wa Simba wanakubali kukosolewa. Yaani wanakubali kabisa. Hata ukiandika sehemu unaona mtu anakufuata inbox anakueleza kwamba bana 1 2 3 4 5. Kwa hiyo naamini ni wakati mwafaka sasa waandishi kujenga msingi. Kwa sababu ukijenga msingi kwenye Simba na Yanga, maana yake wale wengine wanafuata, wanaona hapa mbona Yanga wameweza hili, mbona Simba wameweza hili. Lakini kama Yanga wanafeli, na hata timu zingine zinakuwa tukienda hapo tutafeli. Kwa hiyo mimi naamini ni wakati mwafaka sasa kwa waandishi kufanya kazi ya ziada.
Kuhakikisha kwamba kama ni mfumo wa kadi za 77, sijui kadi za posta unakufa na nani kuuibua kuweka mbele ya macho ya watu.
Mkenge usicheke. Hatuwezi kufanya kazi kila siku uchaguzi wa Yanga. Kadi za marehemu babu yako mzee Mshindo Mkenge zinazungumzwa. Jamaa, inawezekana vipi?
Alafu anajifanya Simba. Kumbe babu yake Yanga.
Kwa sababu hatuwezi kuamka asubuhi tunataka uchaguzi wa Yanga, tunasikia kuna mtu kaenda mahakamani, anaenda kushtaki nini? Tunaambiwa ameenda kushtaki kwamba mwaka 78 wana kadi za 78. 78, 74 katibu wa Yanga Mshindo Mkenge anamsajili Tenga, anaenda kukaa nyumbani kwake Mtayombo.
Na moja sababu iliyomtoa Baraka Igangula katika amejitoa katika uchaguzi huu
Mombo, wewe unatuambia?
Uchaguzi ya.
ni swala hilo la kadi. Amesema kuna watu wana kadi za mwaka gani sijui, kuna kundi jingine lina kadi sijui za posta, sijui hao wana kadi gani, katazama upepo na rafiki yake Kalige Godson. Wakaona bwana sisi bwana hatuwezi kwenda.
Walikuwepo kwenye uchaguzi au hawakuwepo?
Igangula alijitoa.
Salijitoa Igangula.
Hawakwenda hata kupiga kura.
Kwenye kula sijui kwa sababu mimi sikwenda. Ila yeye alijitoa katika uchaguzi. Na ndio maana kwenye wenye viti akabaki wawili.
Yeah.
Akabaki Dr. Jonas Tiboroha na Mshindo Msola.
Na Mshindo Msola.
Kwa hiyo kuna matatizo ambayo Yanga lazima rasmi yazikwe kwa ajili ya kuiendeleza Yanga kwa kizazi kwa kizazi, na kuna vitu vinakuja vipya. Tulikuwa zamani, wewe unajua uchaguzi wa Yanga unasimamiwa na mwenyekiti wa vyama vya usajili, na nyinyi wote waandishi wa habari mnajua.
Yeah.
Tukaja baadaye klabu inakuwa na kamati yake ya uchaguzi. Kwa hiyo lazima Yanga sasa kuna vitu yani vizikwe rasmi. Ndio kama hiyo katiba mwaka 78. Watu wa Yanga waende, viongozi wapya watengeneze katiba mpya, wanachama waipitishe, isajiliwe, ijulikane kabisa kuna katiba mpya Yanga hii.
Na ndio itakayokuwa inatuongoza kwenye mambo yetu.
Kadi zisajiliwe, reja ijulikane kwamba kuna reja ya Yanga hii. Tumemaliza, kadi ya Yanga ni hii. Tumalize matatizo haya. Hatuwezi kuwa kila siku tunakaa tunasikiliza matatizo ya Yanga, matatizo ya Yanga, matatizo ya Yanga. Hatuwezi kwenda kwenye mpira namna hiyo. Na Yanga ni klabu kubwa.
Mi ni wasifu sana waandishi kwanza.
Kama jana, kesho nasikia mnaandaa harambee.
Pamoja na mambo yote, mimi ni wasifu sana waandishi katika kipindi chote cha uchaguzi wa Yanga. Kwanza wamekuwa fair sana. Yaani television, radio nilikuwa nasikiliza, magazeti nasoma, wamekuwa fair sana kwa wagombea, hata wale wajumbe wa kamati ya utendaji, yani wamepewa nafasi ya kujieleza, kueleza sera zao na vitu kama hivyo. Hakukuwa na ile mihemko ambayo tulikuwa tunaionaga zamani, tulikuwa tunaiona zamani, umeona?
Tunaizungumza ya.
Na hata baada ya matokeo waandishi wameremain katika mstari mmoja kwamba sisi ni waandishi, tutaripoti yale ambayo yanatokea. Hatujaona kwamba kuna mtu amelalamika sijui nje, kwa sababu ilikuwa zamani enzi zetu sisi ilikuwa ukiisha, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kwenye zengwe. Ndio ilivyokuwa zamani.
Kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio ilivyokuwa zamani kwamba
Waandishi mnakubali hilo eh?
Yeah, hii ni kweli.
Tunakubali.
tulikuwa tunaamini kwa sababu ndio
Zamani bila zengwe unasomaje
No,
ilivyokuwa.
gazeti?
na Zengwe ndo story. Yaani unajua ukienda kuandika sijui labda au sehemu asema hivi au Msola hivi, yaani lazima kuna kitu kiwepo pale.
Ukiweke kichangamshe pale.
Labda Msola aingia na watu 9. Watu 9 ndo nani? Yaani ndo watu wanataka wasome vitu vya namna hiyo.
Yani kwa hiyo zamani ilikuwa hivyo, tulikuwa tunaamini sana kwenye zengwe. Kwa hiyo unaingia kwenye uchaguzi alafu unaangalia kambi pinzani kwamba hawa wawili ndio wapinzani, alafu akishashindwa mmoja unamfuata mmoja, unaenda unamfuata Tiboroha.
Yaani kama hivi mngekuwa mmeshamfuata Dr. Tiboroha. Kwa hiyo wiki yote nyinyi na Dr.
Kwa hiyo unadili na Tiboroha, Tiboroha anaanza kushusha madhaifu ya Mshindo Msola.
Tiboroha.
Kwa hiyo nyinyi mnaanza kushuka nayo yale. Umeelewa? Kwa hiyo kama makundi yale unajikuta mna.
Waandishi wana dhambi sana bwana. Umeona ndugu zako
Hatuendi peponi.
Sasa zamani ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi mfumo umebadilika.
Hatuendi peponi.
Na nikwambie moja ya vitu ambavyo mimi nakwambia ukweli kabisa. Marehemu Mzee Mengi alibadilisha sana system hii. Alikataa kwenye vyombo vyake vya habari kuripoti zengwe kipindi kile, kama mnakumbuka. Kipindi cha Yanga Asili na Yanga Kampuni.
Yanga kampuni.
alikataa.
Yeah.
Alikataa, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuanza kubadilisha system ya waandishi. Kwa zengwe ukiliangalia Nipashe hawana, Detela hawana, Radio 1 halipo, ITV halipo.
Guardian hakuna.
Guardian hakuna. Wewe peke yako ndo una zengwe. Watu wakaanza kufuata utaratibu mwingine. Umeona? Tukaanza kuchange na kweli trend imebadilika.
Lakini Hassan, kabla hujaendelea, labda nikupe labda kiini cha zengwe kilikuwaga ni nini? Kiini cha zengwe kilikuwa kuweka wale wagombea ambao hawana sifa.
Hawana sifa.
Sasa wanatumia nguvu kubwa kutaka kuingia madarakani.
Ndio.
Na ndio pale sasa utakuta ndio kuna makundi, utakuta ndio kuna vitu vingi vinatokea. Nikupe mfano wa uchaguzi wa mwaka huu umekuwa mzuri sana kwa sababu gani? Kwanza watu waliowekwa wenyewe wana sifa.
Wana sifa. Wote wanagombea.
Na wanatambulika.
Umenielewa? Wanatambulika, wanatambulika ubora wao, wanatambulika kazi zao walizofanya huko nyuma. Kwa hiyo sasa pale unaenda kuweka zengo la nini?
Unajua
Kwa hiyo zengwe lilikuwa lina maana, zengwe lilikuwa linaanzishwa na wale watu wasio na uwezo. Kwa hiyo wanatumia waandishi.
Waandishi kumbe mna dhambi sana, muwe mnatubu mwezi huu.
Hatuwezi pepewa.
lakini
Lakini subiri mimi niweke wazi. Of course waandishi tuna dhambi. Lakini ni Mwani na mwenzake Bumbuli. Mimi ni generation mpya, mimi mwandishi wangu hujakuta zengwe.
Hapana, mimi nasema hivi, katika ukuaji wa uandishi wa habari, mimi naweza nikasema mimi na Hasani kweli tumeona
lipo zengwe
Mwezi mtukufu, sawa.
mengi. Tumeona mengi, tumefanya
sana
Mmekaa sana kwenye kambi hizo kufichwa fichwa.
mengi. Yes, kambi tulikuwepo hizo. Lakini mwisho wa siku tunataka football bora Tanzania.
Yes.
Ni lazima turudi kwenye mstari. Kwa hiyo sisi wenyewe huwa tunaambiana. Kuna kipindi yani huyu unamfanya zengo wa kazi gani? Yani wewe ukamfanya zengo Mshindo Msolla na Mwakalebela. Kwa sababu gani? Umeona? Kwa hiyo na kama ukitaka uone uchaguzi ulivyomalizika, nilimpenda sana Dr. Jonas Tiboroha. But yes, tangu na Afrika nakwambia alikuwa fair.
Umemsifia toka wiki iliyopita.
Amezungumza kwamba jamaa amempongeza, hana pingamizi lolote, matokeo ndio vile yalivyotokea hivyo. Basi hapo unampigaje mtu mwenye kura 1200 na kitu?
Mimi nafikiri
Naweza kostini? Huwezi.
Hivi inawezekana katibu akatoka kwa wale walioshindwa?
ilikuwa ngoja kwambie.
Anauliza, sina uhakika.
Hatuwezi jua, hatuwezi jua.
Anauliza.
Na unajua katibu ni mtendaji, kwa hiyo lazima atokee mtu ambaye very strong kwa kukaa pale. Kwa hiyo wao wenyewe si anakuwa appointed watakapoamua.
Hivi Tiboroha hafiti? Anauliza tu. Mimi nauliza, nimeuliza.
Hiyo kazi ya uongozi.
Mambo ya zengwe ya sasa.
Jamani
Mkenge kasema anazo habari kwamba leo kamati ya utendaji inakutana kwa mara ya kwanza ya Yanga.
ya Yanga.
Si ndio? Baada ya uchaguzi yani leo ndio kwa mara ya kwanza wanakutana. Na kesho kuna harambee, ni kesho
Na sidhani kama ni kesho, sikuona tarehe ile
Tarehe 11.
Mambo ya harambee ya nini?
ya tarehe 11.
Tuzungumzie kwanza kamati ya utendaji wanakutana kutambuana baada ya uchaguzi Jumapili, wanapeana mkono, jamani tumeingia.
Harambee wapi?
Kwa sera za mwenyekiti hizi hapa ndio, kwa sababu unajua mwenyekiti ndo mwenye ndo muongoza njia. Sera za mwenyekiti hizi hapa jamani, mwenye yake mazuri tunaongezea kwenye sera za mwenyekiti hapa, tuisongeshe mbele Yanga. Basi haya mambo ya harambee unataja ya nini brother?
Sasa umezungumza kama msemaji.
Haya mambo ya harambee ya nini tena?
Harambee si wanachangia wana.
Sasa amekujaje kwenye kikao cha kamati ya utendaji? Mbona
Alafu mbona kama unaongea
Tumesema kwamba kuna hicho.
sawa.
kiuchungu sana Bumbuli, yani
Hasani.
Hapana, sio
kiuchungu yani.
Jamani,
kiuchungu.
Hasani kama anazengwe.
okay.
Nafikiri
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuna michezo ya Ramadhani Cup ambayo
ni kweli kabisa.
Yeah.
ipo pale na JMK Park.
Inaanza leo.
Imeshaanza leo, ni siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu.
Timu yangu inacheza leo.
Na michezo ya leo timu yako inacheza.
Yeah.
Na mimi leo nitakwenda.
Na michezo ya leo ni kuna Bazar Kariakoo Bazar wanacheza na Silent Ocean.
Kariakoo Bazar.
Mechi ya kwanza hiyo saa 4.
Hii michuano unakumbuka msimu uliopita Alikiba alicheza na baada ya hapo tukamuona amekwenda Coastal Union.
Inasaidia. Alafu mechi ya pili ni saa 5. Ni kati ya Somali, kuna timu inaitwa Somali.
Na Bin Slum.
Nitacheza na Bislo. Mwanangu una ratiba?
Na ratiba na iangalia na ratiba.
Kumbe unafuatilia.
Nafuatilia.
Kwa michezo hii ni saa 5. Mchezo huu wa pili. Kwa hiyo unaweza ukawa unasubiri daku, ukawa unafuatilia taratibu michezo hii. Kwa hiyo kuna burudani fulani hivi inapatikana kuanzia saa 4 usiku, saa 5, saa 6 hapo, wakati unasubiri kula daku kwa ajili ya mwezi mtukufu. Mwani, nilikukatiza kwa ajili ya mambo haya ya Ramadhani.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza bado kwamba kuna kipindi nafika zengwe lile linakufa automatically. Hasani ameacha kufanya zengwe kwa sababu ameangalia aina ya viongozi walioenda kugombea Yanga. Na niwapongeze sana Yanga kwa kufanya uchaguzi mzuri na kuleta viongozi wenye tija. Miaka iliyopita tulikuwa tunaona kabisa kwamba mtu fulani amewekwa na amewekwa tu kwa nguvu ya wanachama kutokana na zengo lake alilolifanya. Lakini this time wamechagua viongozi, na ndio maana umeona hata interval ya kura walizoshinda na walioshindwa ni zimekuwa kabisa, unaona kwamba hapa watu walifanya kazi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri Yanga, wafanye mambo mazuri. Hakuna Yanga nzuri bila kuwa na Simba nzuri, na hakuna Simba nzuri bila kuwa na Yanga nzuri. Na hivi ndio viini kabisa vya soka la Tanzania, kwa sababu nje ya nchi kote wanaangalia hizi timu mbili, Kura na Doto, Simba na Yanga. Na ndio maana hata jana Jabiri nilikuwa nakuhadisia pale, tumepata shida sana zilizofungwa timu zote mbili.
Nimeona leo
Na katika production ilikuwa kidogo usema sasa tukawa tuna story nyingine ya ziada tulikuwa tumeshaiandaa, maana tulikuwa hatujui ya backup.
Na backup.
Kwa hiyo hapo hawachekani kama unavyoona.
nimeona hapa, yani leo naona wamesema amchekani. Hawachekani. Na ndio imekuwa heading ndogo sana leo.
Yaani
Kubwa hiyo ya pili hiyo.
Ni kubwa ya pili.
Hiyo ni double lead inaitwa.
Mwanaspoti hapa mbele wamekaushia kabisa. Mwanaspoti wameka picha tu.
La leo.
Hii ni gazeti tarehe 11 mpaka 12. Nafikiri ni la leo.
La leo.
La leo.
Au Maana kuna picha mechi za
Wameweka
Oh, yani
jana wameikaushia kabisa,
Yaani kwa situation ilivyokuwa Philip, ni ngumu kusema una ligi na story zao Simba na Yanga hayatauzwa.
kwa sababu magazeti hayatanunuliwa.
Kwa hiyo ni lazima utafute positive story ambayo inaweza ikai back up hiyo story ya matokeo.
Jamani, mimi nimemwona nani Kazumari, si mlisema Kazumari alihusika.
Jemedari yupo, nimemuona ndugu yangu
Katika usajili wa Domayo.
Alihusika.
katika usajili wa Domayo, aje atupe picha hapa kidogo.
lakini unajua, ngoja nikwambie. Katika mazingira kama yale ambayo Jemedari alimsajili Domayo, ndio mazingira yale ambayo Yanga walimsajili Yondani.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hapa ni timing, kujua kwamba hata akili ya Jemedari ilikuwa inafanya kazi sana kwamba sisi tunataka mchezaji, tunataka kiungo, tunataka nani amemaliza mkataba na tunaweza kumpata katika mazingira gani.
Ya.
Lakini Hassan, mimi nataka nijue ni kweli Jemedari aliumwa?
Kumbuka kipindi kile wako Mbeya nani?
Kwa sababu yupo, hebu aje atuambie baada ya kumsajili Domayo alipigwa juju, ilikuwaje? Alikaa wiki nzima nyumbani. Ninataka nipate ile story.
Atakuja jemedari, atakuja jemedari.
Mkenge kaianzisha.
Kwa hiyo ni usajili.
Kwa
Unajua tuko katika tunachozungumzia hapa ni namna ambavyo magazeti yanaanza chokochoko za usajili.
Ndio usajili.
usajili.
Kwa hiyo tumezungumza toka hapo awali, kama ndio kwanza unafungua, kwamba namna ambavyo magazeti yanakuwa katika ajenda ya kushawishi timu kusajili mchezaji fulani kwenda katika timu fulani na pia kuleta ushindani. Inatokea vuta ni kuvute katika gazeti hili limeripoti hivi, gazeti hili limekanusha hivi. Huu ndo wakati wake huu, na ligi imebakiza michezo mitatu, kama sio Simba viporo basi michezo kama minne mitatu ambazo timu zinaweka
Usiwe mnyonge, usiwe mnyonge.
kwa usajili.
Yaani kwamba Simba kubakisha mechi tatu sio yani ili
Simba no imebakiza mechi kama
Alafu anapozungumza yani
Anaumia, yani anazidi kwenda
Mechi 7.
inashuka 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 inashuka.
down. Mimi namuona. Yani sauti inashuka, anazidi kuwa mnyonge. Philip why?
Usiwe mnyonge Philip.
Yaani ni kwamba mimi naamini sasa hivi bado ni tetesi za usajili.
Yeah.
Na kwa nature ya mazingira yetu Tanzania tumeifanya tetesi za usajili kuwa sehemu ya habari kubwa ambazo zinatuuzia magazeti sisi watu wa magazeti. Umeona? Na lakini kama anavyosema Filipo kwamba nafasi ya magazeti kushawishi klabu imsajili mchezaji fulani, nadhani is not professional kama klabu itafuata magazeti. Mimi nafikiri klabu waangalie mapungufu wanayokuwa nayo wao kwa kusajili timu. Kwa sababu ukifuata magazeti kwa nchi zetu za Kiafrika, kuna yule wakala wetu Bonge, nishaona amenipigia simu kama mara mbili, nikamwambia mimi sipo tena kwenye magazeti. Yaani yule msimu kama huu anakupigia simu, anakwambia nina wachezaji viungo mahiri, washambuliaji mahiri wanne, nataka kuwaleta Tanzania kufanya majaribio. Sasa mimi kama mhariri nipo kwenye gazeti tayari najua kwamba vifaa vinne vinaletwa Yanga kuja kufanya majaribio. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa system ambayo inakuwepo. Kwa hiyo ukiandika vifaa vinne vinakuja Yanga kufanya majaribio, kesho na kesho kutwa mashabiki wa Yanga watanunua gazeti, biashara itakwenda. Lakini nafikiri sasa isiwe ndo nguvu ya magazeti kushawishi usajili, kwa sababu tumeona magazeti yalishafanya sana ushawishi wa usajili wa wachezaji, lakini at the end wale wachezaji wameshindwa kuperform kabisa uwanjani. Kwa mimi naamini timu zisajili, sio kwa ushawishi wa magazeti kuandika. Hata kama gazeti taandika striker huyu na nini na nini, tuangalie na records zake. Amefanya nini, amefunga magoli mangapi, kama ni striker na yuko timu gani.
Kwa haraka haraka kama waandishi wa habari pamoja na kuripoti ligi kuu kama hivi, naona mmeripoti jana Nyoso amweka mfukoni Kagere. Biashara nimeiangalia mechi.
ulifuatilia mechi jana?
Biashara ya inyoa Yanga, ubabe wa tawala. Vipi, mna dondoo zozote kuelekea msimu ujao kwenye swala la udhamini mpaka leo mwezi wa 5?
Mpaka leo liko kimya swala hilo. Na bad enough, labda mimi ngoja nikumalizie kidogo, kuna kitu kinanifurahishaga kidogo.
Mkenge labda.
Hivi Azam ile slogan ya sisi ni soka, soka letu kivyetu vyetu waliipata wapi?
Kivyetu vyetu.
Maana ukiangalia kweli soka letu ni kivyetu vyetu kweli. Hadi sasa hivi bingwa hajulikani atapata shilingi ngapi.
Philip yupo.
Hadi sasa hivi mdhamini hajatangazwa, hayupo.
Kivyetu vyetu. Njoo upande huu Kazumari.
Kwa hiyo ligi msimu mzima.
Bwana Jemedari kaja.
Jemedari, karibu sana.
Jemedari. Jemedari hapa tulipata tuko
Jemedari.
Kama umemkinga kinga hivi angekaa mbele hapo.
katika
Angekaa mbele hapa. Au aletwe hapa kabisa.
angekaa mbele. Kwanza Jemedari, gazeti gani ambalo wewe, gazeti gani ambalo una nani
Atueleze.
Unapendaga kulisoma, yani habari zake zinakufurahisha yani.
unalipenda kusoma?
Wewe kama mchezaji wa soka wa zamani wa timu ya taifa vijana.
Gazeti la Hard News au la
La sports.
La sports, la michezo.
Hapa ni sports.
Wewe mtu wa michezo tunajua hivyo bwana. Hadi
Admins pia nipo bwana, usimtupe.
Sawa.
Mimi bana nasoma Mwananchi, nasoma Mwana Sport, nasoma Champion, Bingwa.
Ndio magazeti yako makubwa hayo, yani unapotaka kusoma habari.
Kwenye sports ni Mwana Sport, Champion, Bingwa na Dimba.
Okay.
Yaani
Dimba si unakuwepo juma ngapi?
Jumapili na Jumatano.
Jumapili na Jumatano.
Jumatano.
Kwa unafahamu mpaka tarehe zake, mpaka siku zake. Kuna mjadala uliibuka hapa tukasema ulikuwepo katika viunga vyetu hapa.
Uliuanzisha wewe wa usajili
Huwa usajili. Wa usajili.
Mimi nikaufurumua
Mkeenga akazidi kuendeleza kwamba ulihusika katika usajili wa Domayo, Frank Domayo.
Frank Domayo.
kumtoa kwenye national team kambini kwenda kusajili Azam.
Ni kweli?
Na mimi niliongezea kidogo kwenye kipindi cha Nyundo kilichopita cha wiki mbili au tatu tulikuwa na Jamal Luambo ambaye Baruani alikuwa anamuoji.
Jamal wangu.
Alikuja akafika kumuoji kuhusu maandalizi ya timu ya taifa kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo Jamal Luambo alilizungumza sana hilo jambo la watu kuvamia kambini kwenda kufanya usajili, akiamini kwamba ile concentration ya timu na benchi la ufundi kwenye mashindano linapungua.
Ya mashindano.
Ndio Abdul Mkenge akaja na story hiyo kwamba kwa mfano ule mwaka wewe ulivamia kwenye kambi ya timu ya taifa kumtoa Domayo kwenda kusajili Azam, ambayo baadaye ukaja ukaumwa kama wiki moja mahututi.
Alafu ukaumwa ghafla kweli?
Kuumwa bwana, mambo ya Mwenyezi Mungu tu. Kuumwa.
Lakini ilitokea siku hizo hizo.
Yes, of course itokea. Yani kulikuwa na ukaribu. Watu wakaiweka kama jamaa kapigwa kichwa. Mimi machinga bwana toka Mtwara.
Haya bwana.
Yes, ni kweli ni kwamba sijui ukisema kuvamia siipati sawa sawa kuvamia, sio? Lakini ni kwamba tulikuwa kwanza tumeshamalizana na mtu aliyekuwa anamsimamia Kanali Joseph Becker, Joseph Bakari nafikiri anaitwa. Alikuwa twalipo pale ndo anamsimamia, alikuwa Domayo. Tulishamalizana hapa Dar es Salaam. Kilichokuwa kimebaki ni mchezaji kuweka dole gumba lake na saini.
Gumba.
Lakini terms zote na mchezaji alikuwa, wakati tunafanya communication, mchezaji anazungumza na msimamizi, yani kila kitu kilikuwa.
Mwakili wakala
Alafu mchezaji mwenyewe, mimi kabla sijaenda hata huko Mbeya nilizungumza naye, ndio kwanza akathibitisha kwamba mkataba wake na Young Africa umekwisha msimu ulivyokwisha. Na pale unajua msimu uko ushakwisha, isipokuwa timu ya taifa iko kambini. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuata pale ni usajili upo, yani kwa sababu mchezaji kama yuko hana mkataba si yuko huru, mtu wowote anaweza akamsajili. Kwa hiyo tukakubaliana na Kanali Beka akaja Mzizima, kila kitu chake kikawa kiko sawa. Kwa siku ile ile mimi nikasafiri kwenda Mbeya. National team wako mazoezini Sokoine na wanakaa huko nje ya mji, pale ni hotelini. Kwa hiyo kila mtu anaweza kwenda, ni hotelini, maana yake hoteli sio, haikuwa rasmi kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo nimeenda tu na mtu na hoteli niliyofikia ni ya hoteli ambayo Azam walikuwa wanafika kila siku ya mjini. Kwa hiyo nilichofanya nipige simu tu bwana, hey, niwekee usafiri na chumba, wakaja kunifuata airport, wafika kwamba twenzetu ni Tukuyu. Tunataka kule hotelini hivi, basi tukaenda mpaka pale, tukakaa sisi tukafanya mahitaji yetu mengine. Mchezaji alipofika kutoka mazoezini akaja na Aggrey Morris. Wakaja mpaka pale tukazungumza, bana, umemaliza? Bana meneja hujaniletea hata jezi. Nikamwambia, jezi tena nazo mbili. Jezi hizi hapa.
Pale ndio ulipoumwa.
Kasaini. Alioleta chokochoko alikuwa Aggrey Morris, kwa sababu jamaa ana saini amemaliza, yeye kapiga picha. Alipopiga picha ndo kaituma kwa watu, bwana wao huku tayari. Kwa pale ndo ikaanza chokochoko. Sasa Ruta alikuwepo pale anasimamia kambi, kaja, oh, tutakupeleka polisi na nini. Nikamwambia polisi kwa kosa gani? Kwa sababu hapa ni hotelini, mtu yote anaweza kwa, oh, sajili mchezaji timu ya taifa. Nikamwambia sio swala geni, wala kikanuni likatazwa. Kwani wachezaji wangapi wamesajiliwa timu ya taifa? Domayo mwenyewe anasajiliwa kwenda Yanga.
Tatoa timu ya taifa ya vijana.
Timu ya taifa ya kweli.
Alikuwa yuko national team hapo hoteli moja hapo mjini, lakini pia alikuwa ni mchezaji wa JKT.
JKT ya.
Ya.
Sawa, kwa hiyo wenyewe Yanga Africa walimsajili akiwa national team na akiwa kambini. Sawa.
Mechi na Chadi.
Na wao wenyewe wao kumsajili hiyo ndani, wamemtoa tena kambini, wao wamemtoa kambini wakaenda naye nje na wakamsajili na pesa nyingi zikapigwa picha. Kwa hakikuwa kitu kipya. Ndio maana hata ilipokuja kusema kwamba kuna tutampeleka kwenye kamati sijui nini, iliishia tu kwamba tutampeleka kwenye kamati, alafu haikufunction kwa sababu hakukuwa na kitu kipya chochote kilichokuwa kimetokea.
Hicho ndio kilichokuwa kimefanyika. Isipokuwa kuumwa ni kwamba Mwenyezi Mungu tu. Nimerudi niko Dar es Salaam, nikahisi naumwa kweli, nikaenda kupima na malaria.
Kuumwa ibada baba. Ila uliumwa wakati mbaya.
Basi nikahudumiwa malaria yenyewe sema ikawa kali, na unajua kulitokea issue moja. Wakati tunatoka kule gari liliharibika. Sasa gari liliharibika karibia na mlima, alafu kule Tukuyu tunakuja mjini kuna baridi sio mchezo.
Lazima uchovu. Baridi.
Mimi sina, nimekula t-shirt yangu tu. Wale wenyewe kwa sababu ya mazingira kule, mtu mmoja nipa koti lake. Bana vaa koti. Ile baridi ilinipiga kweli kweli. Kwa nilipotoka kule siku ya pili, lakini ilikuwa changamoto. Watu wa Yanga sasa, mtu wao bosi wangu Patrick Kaemela anasema bana huo mkataba usi Yanga wanaweza sio kufanyia nini si bana wewe bana wewe. Mimi bwana nilichokifanya nilikuwa na tiketi yangu ya ndege nikatupa na nikaingia kwenye basi mdogo mdogo mpaka Dar es Salaam.
Lakini sasa
Sasa kwa nini ulitupa tiketi ya ndege?
Sikutupa, yani sikutupa kwa maana nilicancel tu, sitaki
Ulicancel kwamba cancel na ndege.
cancel.
kusafiri na ndege. Unaona, kwa sababu concentration ya watu wote ingekuwa nasafiri na ndege. Young Africa wabaki kuwa Young Africa.
Ngoja niulize, baada ya sasa hiyo. Hebu baada ya hiyo achana na kuumwa.
Historia na Frank Domayo chumvi.
Achana na kuumwa.
Hizo story nzuri sana.
Achana na kuumwa. Baada ya hiyo, hebu niambie, tuelezee, waelezee watazamaji pressure ambayo ulikuwa unaipata.
Yeah, of course pressure ilikuwa kubwa kwa sababu kwanza tuwe wa kweli, unajua Domayo at that time was the best midfielder.
Alikuwa kwenye peak,
Yes, ni kweli.
Best, very best unajua.
Yes. Long pass, short pass, final.
Yeah, mimi nimetoka kuangalia ilikuwa Burundi na Tanzania. Yes, tulifungwa hapa 3-3 na Burundi.
3-0.
Tatu.
Na yule mwalimu Martinois ndio nafikiri ndio alikuwa anakuja siku ile.
Martinelli yeah.
Na yeye ndio aliwataka wachezaji wengine wawepo na nini, lakini performance ya Domayo, yani you sit there unaona da, huyu jamaa bonge la midfielder eh.
Majeruhi yamemsumbua sana.
Alafu kwanza mimi siku naambiwa kwamba Domayo hana mkataba. Sema aise, kweli mtu anipigia Domayo hana mkataba, akanipiga Grey, nikasema haiwezekani Domayo.
Chumvi.
Kwa basi ndani kwa ndani inawezekana pia wachezaji wanazungumza.
Kwa hiyo tulivyoenda kule kurudi. Yes, sana. Na yeye alikuwa anakaa na Agre. Unaona? Kwa hiyo nilivyorudi
Roommate wake.
Sasa ushamaliza usajili wewe na Patrick, pressure ile mliokuwa mnaipata.
yes. Pressure ilikuwa kubwa kwa sababu kwanza kuna rafiki zangu. Yaani unajua kuna watu yani mtu alilia Domayo kasajiliwa. Na anapigiwa simu rafiki yangu Ngawina anasema Jimmy kafanya hivi kweli? Kweli Jimmy.
Sasa wewe si na wewe Yanga mwenzao au? Samani kidogo.
Mia.
Huyu sio Yanga bwana.
Haya nakujaje tena?
Huyu sio Yanga.
Haya nakujaje tena?
Huyu sio Yanga.
Philip, mimi kwa nini Ngawina analia anasema kweli jamani Jemedari kafanya hivi?
Huyu ni
No, yani analia dada mmoja tu.
mtendaji, sio yeye,
Analia
Okay.
ni mtendaji.
tena kama nitamkumbuka jina nitamtaja. Analia Fazila Lemba, unamjua huyo?
Rafiki yangu.
Rafiki yako.
Mimi namjua, mimi nimekaa naye Morogoro, namfahamu.
Analia, anampigia simu Ngawina. Jimmy ndo anatufanyia hivi. Kweli. Unaona sasa watu wengine huko mtaani, unajua kweli stories zilikuwa nyingi. Kuna mtu ashai kuja kuniambia bwana alikuta watu kabisa wanapanga yule mtoto sisi tunamteka. Yule sisi tunamteka. Bana. Sasa ikaenda kila unakopita. Siku moja nilikwenda kwa bosi Yusuf, kuna mtu mmoja wa Yanga akafika akamwambia bwana unamjua huyu? Akamwambia bwana huyu jemedali. Akasema Yusufu, mwambie mshukuru sana huyu jamaa. Afu huyu jamaa unajua kuwachokoza Yanga ni kitu kibaya sana. Bwana wewe kweli mwanaume. Sasa mimi niliumwa tu kawaida. Nilivyoumwa kusema ule ugonjwa ilinipiga kwa sababu ile hali ya hewa na nini, siku ya pili
Hakukuwa na mambo mengine.
Na stress pia.
nimerudi na mambo na unajua kwa mara ya kwanza mimi nimepita sehemu bosi Abubakar akafungua mlango wake, bwana njoo. Mnaambie mbona kama sinema ilikuwaje? Unamsimulia hivyo, unajua watu wote wako very much excited. Kumbe hichi kitu mimi nilikuwa nachukulia simple tu, lakini bwana huko nje na unajua watu walinipigia simu, Shaffih Dauda alinipigia simu mpaka simu yangu ikazimika.
Kawaida.
Sasa ilivyozimika watu wanasema huyu mtu katekwa. Kumbe simu imezimika. Mimi nimefika zangu hotelini nikaichomeka kwenye chaji, na siku ile ilikuwa timu yangu mimi na Abdul Chelsea inacheza na Atletico Madrid. Nikaona hata na simu mimi niangalie game.
Game.
Kwa hivyo kuja kuwasha siku ya pili asubuhi watu huko polisi, kaambia zangu kwa mke wangu simple tu, nikamwambia bana tumemaliza issue ilikuwa hivyo, lakini pressure ya nje ilikuwa kubwa kweli kweli.
Tushukuru. Ilikuwa kubwa. Haya.
Yanga usichezee Young Africa.
Unaweza kurudia hilo jambo siku nyingine?
Lakini sasa hivi ameweka utaratibu
Sio timu ya taifa tu kwamba ndio tayari, yani kwamba leo Yanga wanaamka asubuhi wanaambiwa Makambo.
kwenye jambo lao.
Mimi kama CEO au kama natumwa na klabu kwenda kufanya kazi yangu ya usajili, mimi nafanya tu professionally, mimi nafanya, mimi sina shida yoyote.
Mtendaji.
Lakini washaweka utaratibu kwamba timu ya taifa wasiende kusajili tena.
Nakwambia kanuni au utaratibu wa vipi?
Utaratibu wa kwao wa mdomo.
Kama mdomo haufanyi kazi, kanuni. Kama utaratibu wa mdomo haufanyi kazi na kanuni inasemaje yani? Utaratibu wa mdomo haufanyi kazi, usije tu so what? Usije kwa sababu gani? Kwa sababu timu inakaa sehemu ambayo ni ya public, mtu wote anaweza kwenda.
Kuna access ya kila mtu, yani unakatazaje Jabiri asije kwenye hoteli?
Ya. Nikushukuru Kazumari. Asante kwa muda wako. Haya. Haya.
Bwana Jemedari lile lilikuwa
Tulikuwa tunazungumza na Kazumari.
Sasa mimi nikwambie kitu katika hiyo story ya Jemedari.
kapigwa kitu. Ile
Ile drama iliyotokea kule, mimi nililetewa picha mapema sana. Nilikuwa mhariri wa Bingwa wakati ule. Bana jamaa tayari.
Hiyo ya nani ya mchezaji?
Ya nani? Ya Domayo.
ya Domayo.
Kitu cha kwanza nikamwambia mwandishi, hebu mpigie simu Domayo.
Ulizani ile picha imechezewa, yaani Photoshop.
Nikamwambia mpigie simu Domayo. Domayo kaongea na mwandishi akabana, mimi mkataba na Yanga ulishaisha na nishakataa kusaini mkataba. Nikamwambia sikiliza, rudi kwa viongozi wa Yanga. Bwana, viongozi wa Yanga hawana taarifa. Wakawa wanataka kasaini Azam, haiwezekani. Tutumieni uthibitisho wa picha. Sasa picha tunayo. Tukawaforwardia kwa WhatsApp, bwana picha hii hapo. Sisi tuna. Kwa pale mzee ilikuwa kigugumizi viongozi wote wa Yanga. Na nakumbuka ile headline asubuhi, mashabiki wa Yanga walinitukana mimi matusi makubwa sana. Kwa sababu kwanza walikuwa hawaamini. Licha ya kwamba picha iko pale. Unajua wasomaji wa magazeti ni na mashabiki wetu wa mpira hawa, akili zao tunazijua sisi waandishi. Yaani anaamka tu asubuhi akishaona headline, hasomi ndani. Anatafuta sehemu ya mhariri, sehemu ya mhariri,
Anaondoka na headline.
Anaondoka na headline eh?
Yeah.
sehemu ya mhariri, anainua, anakupa lako. Umeona? Kwa sasa nakumbuka siku tulipata tabu sana, lakini gazeti liliuzika sana.
Liliuzika.
Liliuzika sana.
Kipindi kile Azam inauza eh?
Ila
Ya sana.
sasa
Inauza.
Fikia Azam utasema nini bwana?
muuzaji pale hakuwa Azam, pale muuzaji alikuwa Domayo kutoka kwa, na ule umafia uliopata.
Domayo.
Ila hii story ya umafia hatukuipata sana. Umeona, hatukipata kama alivyoisimulia hii.
Mkenge alipata.
Ah, Mkenga alipata, lakini anasema hivi alikuwa kizazi kipya.
Alikuwa junior.
Kwa hiyo hakuwa na wapi pa kwenda kuiweka.
Ya, kwa hiyo mimi nafikiri ila kipindi hiki cha usajili hizi ndo raha zake kwenye magazeti, unajua?
Yeah.
Ya.
Ndo raha zake. Wewe unakumbuka yule ngoja.
Ujue wakati mwingine pia kuandika sijui Domayo asaini Yanga, Domayo asaini Simba, Domayo asaini Azam. Yaani kila mtu yani tunataka tusikie yani kama hivi.
Nikwambie kitu
Kama ile ya Mbuyu Twite.
Umeenda umekataa tiketi ya ndege, bwana Yanga ile Yanga ujue, wacha tu mimi ni cancel nitakuja na basi.
Philip, kuna usajili ulifanyika hapa, nakumbuka nikamfuata Mwani, yuko mhariri wa michezo wa Tanzania, nikamfuata pale nikabana, yule mchezaji alikuwa anakuja Simba amesajiliwa Yanga.
Ndio watu umeona yani tumepata kitu kizuri hapa.
Unakumbuka yule kutoka Coastal Union, nani, Mahadhi.
Juma.
Juma.
Akasema haiwezekani. Nikamwambia imekuwaje? Kwa sababu tulikuwa tuna taarifa kwamba Simba wamemtumia tiketi ya basi, wamemtumia na hela ya kula njiani na nini na nini.
Wamtumia tiketi
Yanga wakaenda wakachukua ndege, wakamtoa Tanga kwa ndege ya kukodi, wakaja naye Dar es Salaam.
ya kukodi wakaja naye.
Kwa wakati Simba wanapigwa mvua Ubungo pale, wale jamaa wanamsubiria kwenye raha leo sijui kwenye nini.
Yeah. Na hata
Yanga wamepiga juu.
Jamaa amesaini huko.
Mwashuya kutoka Kimondo.
Mwashuya.
Mwashuya alikuwa anakuja huku, kila mtu anajua Mwashuya anakuja kusaini Azam. Kila mtu wakati ule. Lakini Mwashuya akaja kusaini Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Labda tusaidiane.
Kwa kuna
Mchezaji mazungumzo anatakiwa aanze kuzungumza baada ya kipindi gani?
Miezi
Kabla miezi
Miezi sita kabla ya mkataba.
mitatu kabla miezi 6 mkataba kuisha.
Miezi 7.
Miezi 6
6.
6.
Wale wachezaji ambao umewataja wale tayari,
kabla ya mkataba kuisha.
Wale yani ligi ikiisha nao mkataba umeisha.
ambao imebaki ligi imebaki mwezi.
Yani ligi hii ikiisha katika hii michezo minne.
Lakini kuna
Kwa sasa hivi wanawezekana wakaanza mazungumzo.
Sio wanawezekana tayari watakuwa wamefanya labda mazungumzo.
Ya, na unakuta Ulaya, umeona mfano kama Ulaya. Unakutomesha saini mkataba ya timu nyingine kwa sababu kama leo hii Ander Herrera ni mchezaji wa Manchester sasa hivi, lakini amesha saini mkataba wa awali na PSG.
Lakini kashasaini PSG. Na PSG.
Ina maana msimu ukiisha, jamani, salamu alaykum, alaykum salamu,
Asanteni.
Anasepa.
Asanteni.
mimi nafikiria kitu kimoja, pamoja na
anaondoka zake.
Tuweke utaratibu
kwamba yote yamekwisha. Hivi kuna kitu waandishi hatujakiexplore vizuri pale Simba pale. Pako sawa sawa kweli pale au kuna shida? Unajua inawezekana picha ya nje ikawa kubwa, ya huku nje tunaona kwamba kila kitu kiko sawa. Na ndio ule uandishi wetu wa zamani ulikuwa ni ule ufukunyuku. Huku juu mnaona sawa, unakwenda unapiga kule chini. Nakumbuka story ya Saidi Maulidi kwenda Yanga. Nje Mheshimiwa Juma Nkamia ndo msemaji wa Simba wakati ule, katibu mwenezi, anakwambia kila kitu kiko sawa.
Katibu mwenezi.
Ukiongea na mzee Juma Salum marehemu, kila kitu kiko sawa. Kila unayeongea naye kila kitu kiko sawa, huyu mtoto tumemcontrol.
Anasema sawa.
Lakini mimi nikaenda nikafukunyua kidogo, nikagundua kwamba yule mtoto kishauzwa na mkataba na kila kitu nikapata. Yanga wenyewe ukiwagusa wanakanusha maili 100.
Kama wamemsajili.
Wewe kama wamemsajili. Mimi nakumbuka niliandika ile story kwenye Sport Starehe, Saidi Maulidi mali ya Yanga. Saa 7 mchana tukapigiwa simu tu print magazeti mengine.
Yaani huku Dar es Salaam ilikuwa tayari ishakwisha. Na ile story ilikanushwa redio zote, televisheni zote jioni yake na marehemu Shekiondo Clinton. Baada ya siku mbili mimi nikachapisha mkataba kwa sababu Sports Live inatoka Jumapili na Alhamisi.
Na Alhamisi.
Kwa tulipiga la Alhamisi. Wakakanusha Ijumaa ile kote ukanusha. Asubuhi Jumapili tukaupiga ukurasa wa tatu, ule Boniface Wambura akiwa ndo mhariri wangu mkubwa.
Mhariri.
Tukaupiga ukurasa wa tatu. Brother, watu walichanganyikiwa.
Mkauza tena.
Msimbazi pakafungwa pale. Sasa zile stories za ufunyuku naona hazifanyiki sasa hivi. Naamini Simba hapako sawa sana, pamoja na kwa picha ya nje inaonekana kwamba pako salama.
Hasani, sasa hivi watu wanaogopa kutekwa. Zamani kulikuwa hamna mambo ya kutekana.
Labda mimi labda ni hoji samani kidogo.
Unajua ngoja Mkenge.
Labda hapako saa kwenye engo ipi?
Mkenge ngoja. Huyu anapotaka kuja nafikiri tumwache amalize. Kwa sababu anachotaka kuzungumza kwamba kama tunaambiwa Simba ina mabadiliko, Simba ina bodi. Mkenge, ni ngumu kuambiwa wewe kwamba leo anamaliza mkataba Mkude, hajasaini mkataba mpya.
Yani kingine sawa, Simba imeenda kwenye transformation. Lakini kuna baadhi ya vitu yani haviwezi kwenda hivyo, yani kama ile mabadiliko watu wanafanya hivi mikono. Yani vinaenda pole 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 pole, mwisho wa siku sasa ndio inakuwa imekamilika. Nilisema hapa mwanzoni mwa kipindi kabisa kwamba kinachoifanya Simba, yani Simba mimi naamini itawasajili tu wachezaji. Na kinachoipa kiburi kwanza ni kutokana hata huko sokoni kwenyewe.
Uwekezaji. Uwekezaji kwanza mkubwa.
So uwekezaji, yani hivi mchezaji kama mchezaji pale anatoka Simba anaenda wapi? Labda atoke Simba ende nje. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama labda Yanga ndio ingekuwa iko vile. Mimi nadhani leo hiyo wachezaji wangekuwa shapewa mikataba. Lakini naamini huyu Mkude atasajili, huyu Aishi atasajili, huyu Boko atasajili, huyu Erasto atasajili,
Huyu Ndemla.
huyu Ndemla atasajili. Hawana hizo pressure kwa sababu muona kama pressure alikuwa nayo alielezea Jemedari hapa. Kwa mwenyewe na kipindi mmesema huyu miezi 6 hebu tumaliza naye mapema ataondoka huyu. Lakini unakuta leo hii Simba haya mzazi anatoka Simba anaenda wapi?
Azam.
Yanga anakwenda.
Kwa nini wewe unakataa?
Naziheshimu sana Azam na naheshimu pia Yanga. Lakini kwa ilipofika Simba sasa hivi
Simba imefika wapi? Ngoja tuzungumze kitu kimoja. Ukweli kabisa. Simba waliwachukua kina Aishi Manula kina nani hawakuwa na nafasi ya kusema wanaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Wale ndo wamekuja wakaenda kuipeleka huko kuivusha.
Kweli.
Ni kweli.
Kweli.
Na Yanga wanaweza wakasajili wakawachukua hao unaowaona wewe wa maana, wakaja Yanga au pengine zaidi ya hao wa maana, ili waweze kuipeleka Yanga mbele.
Lakini walisajiliwa na hela wakapata.
Kwa hiyo Yanga hawatapata hela. Unajua wewe
Yaani kama Azam hawezi kutoa hela. Kwa sababu Azam tena Azam
Mimi bado sijamuelewa Mkenge. Namsikiliza kwa makini sana.
Jamani, hebu mimi no, nani tuwe wa kweli.
Hebu makini.
Mkenge, mimi ngoja nimsaidie Mkenge. Mkenge haoni
ushindani wa usajiliwa.
ushindani wa usajili katika soko la
Ni hilo.
Usajili.
usajili ambao umeonekana kwa vilabu ambavyo ni vikubwa, Yanga na Azam. Hivi vilabu vingine sidhani kama Mkenge anaviangalia, lakini haoni kama kuna huo ushindani wa kisoko wa upande wa Yanga labda kwenda kubomoa
Kwa
Simba.
upande wa Simba ama Azam kwenda kubomoa Simba, ambao tunajua kabisa kweli Simba ina wachezaji wazuri na wanamaliza mikataba.
Simba.
Ndio hoja ya Mkenge. Anachodhani labda wale wachezaji wa Simba wanaweza wakaenda nje.
Kwa sababu tazama, huyu anaizungumzia Azam Hasani. Boko, Aishi. Boko, Aishi, Erasto, Shomari.
Erasto Shomari.
Kitu gani chofanya ondoke Azam kuja Simba?
Ilikuwa pesa.
Ilikuwa pesa.
Tunazungumza nini sasa?
Kwa hiyo Azam leo hawana pesa kuwarudisha.
Ngoja. Pesa wakati ule
No, tunazungumza nini hapa?
sera ya klabu na CEO wa klabu aliyekuja wakati ule, ndio maana tulimchambua hapa tukasema haiwezekani unakwenda kwa tajiri alafu unaenda kumwambia nataka nibane matumizi wakati hujui mfuko wake ukoje. Sera ya CEO wa Azam wakati ule alikuja kubana matumizi. Wakati Azam tunataka iwe klabu kubwa, klabu ya matokeo, klabu ya ushindani. Huwezi ukaanza kuniambia unasajili digidigi, haiwezekani. Tulikuwa tunamsema sana Abdul Mohamed hapa.
Yeah.
Na mimi mmoja wa watu ambao nilimpinga na hata nikutana hivi nitampinga mpaka kesho kutwa. Alifanya maamuzi ya ovyo kabisa. Lazima tuseme ukweli. Azam ilikuwa imekwisha fika kwenye peak. Azam ndo alikuwa anatingisha Yanga na Simba katika maeneo yote. Alikuwa anaweza akasajili huku, akasajili huku. Yeye ndo kairudisha nyuma Azam. Lazima tuseme ukweli. Sasa hivi sera ya Azam imebadilika. Kwanza Azam ni finalist wa FA na ninakwambia anachukua.
Sasa huko ni kujipa kazi ya unajimu sasa.
Anakwenda michuano ya kimataifa. Lazima asajili.
Azam amekosa michuano ya kimataifa miaka miwili sasa hivi, si ndio? Lazima arudishe hadhi yake, lazima asajili. Sio tu ndani, hata nje. Na nje kwenyewe sasa hivi Azam tumeona yani Yusuf Bakhresa akiwa na watu wa Manchester City na nana, maana yake anapata exposure ya vitu mbalimbali vya kumwezesha hata kushauri wale wa benchi la ufundi na watu wengine waweze kufungua vichwa vyao nje ya box kufikiria aina ya wachezaji ambao wanaweza kuja Azam kwenda mbele. Umeelewa? Sasa hivi wewe huwezi kusema Azam hawezi kutoa hela. Mimi siamini. Azam lazima watoboke mfuko mwaka huu, usajili huu hasa wa sasa hivi, ili waweze kufanya vizuri zaidi huko wanakokuja. Hata Yanga, mimi nakwambia, hela itawekwa mezani utashangaa.
Bilioni 1.
Haitawezekana Yanga iwe kama unavyofikiria eti kwamba hawezi kusema Yanga hawatakuwa na namna ya kusajili wachezaji wa Simba.
Mimi sijawaandaleti Yanga wala Azam. Mimi nazungumzia kwa lugha yani ambayo mimi naiona.
Asante. Haya, asante, nashukuru. Leo katika michezo ya Ramadhani Cup kuna Kariakoo Bazaar na timu ya Kariakoo Bazaar anacheza,
Kuna story.
Na
imenitoka timu Silent Ocean, yes, asante.
alafu Somalia na Bin Slum.
Alafu hiyo ni saa 4, hiyo mechi ni saa 4. Somalia wanacheza na Bislumu.
Dakika 35 35.
Na mimi ndo timu yangu ya Bin Slum hiyo.
Dakika 30 naona
Dakika 30, dakika 60.
60, lakini naona kuna dakika 10, dakika 10 za nani?
Umesikia Jabir? Timu yangu mimi Bin Slum nishapewa mwaliko mapema tuna Idi Godi Godi.
Wewe una timu yako pia?
Yeah, Bin Slum timu yangu.
Utacheza leo?
Nipo leo Idi Godi Godi kanambia Mkenge mdogo wangu njoo uning'inie juu pale.
Jamani, mkamwangalie mtamwangalieni Mkeyenge jamani. Asante sana. Jumamosi njema.